Kuvumilia changamoto. Kujifunza kuvumilia changamoto manake ni kujifunza kuwa na ule moyo wa kuendelea au kujaribu kufanya kitu au kufanya kazi hata pale motivation inapoondoka, yani hata pale hamasa inapoondoka, au hata pale ambapo kwamba mambo yamekuwa mabaya, kwamba kwenye hii kazi niliyokuwa nafanya labda yani mambo hayaeleweki kabisa, yani haiendi vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Watu wangapi watachagua kuendelea na kazi ya namna hiyo? Itaonesha kabisa mstari kati ya watu wawili kwamba yule ambaye anaweza akafanikiwa kwenye kitu hicho na yule ambaye hawezi kabisa kufanikiwa kwenye kitu hicho. Kwa sababu mwenye kufanikiwa kwenye kitu hicho lazima aelewe kwamba kufeli ni sehemu ya kujifunza na ni sehemu ya kufanikiwa, ni njia, ni daraja ambayo lazima tupite. Kwa hiyo lazima sana uanze kujenga ule moyo wa kuvumilia changamoto, kwa sababu itakusaidia sana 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 na itakuondoa kwenye masuala ya kukata tamaa. Once ukishajua kwamba kuna changamoto, unakomaa kwenye changamoto, ndio kwenye jibu, ndio kwenye njia. Kwa hiyo chukua hiyo, ni muhimu sana. Ukiona changamoto usiwe mwepesi kukimbia. Jifunze kukaa, kuistudy hiyo changamoto na kuangalia namna gani tutaitatua. Hivi ndivyo unatengeneza mindset ya mtu ambaye atakuwa anajidhibiti, anajituma na anajilazimisha kuyaendea mafanikio, kwa sababu njia ya mafanikio siku zote sio njia rahisi. Kitu cha pili.